Nakupenda, mnyunyizi
Wangu na kupenda Yesu, na kupenda mnyunyizi wangu, na kwenye kipengele chetu ambacho Mungu ametupa siku ya leo, ikiwa ni siku yetu ya tatu, tuna somo lenye kichwa kinachosema ushindi wa familia dhidi ya vita ya lango la uzao. Ikiwa ni siku yetu ya tatu katika siku 8 ambazo Mungu ametupa, tunaendelea na muendelezo wa somo letu lenye kichwa kinachosema ushindi wa familia dhidi ya vita ya lango la uzao, ndani ya mabano la ukoo. Ushindi wa familia dhidi ya vita ya lango la uzao au ukoo. Tumekuwa tunasimama na kile kitabu kizuri kabisa cha Nabii Ezekieli na sura ile ya 16 na mstari ule wa kwanza hadi ule wa 6. Tumekuwa tunasimama na kile kitabu cha Nabii Ezekieli sura ile ya 16 na mstari ule wa kwanza hadi ule mstari wa 6. Lakini tukiunganisha na kile kitabu cha Zaburi sura ya 127 na ule mstari wa kwanza na wa tatu. Tukiunganisha na kile kitabu cha Zaburi sura ya 127 na ule mstari wa kwanza na wa tatu. Fungua na mimi kitabu cha Ezekieli sura hiyo ya 16, tusome ile mistari 6 ya mwanzo, kwa sababu ndiyo mistari au mstari wa moyo unaotusaidia kusikia nini ambacho Mungu anataka kusema na sisi kutoka kwenye ufunuo wa mistari hii 6. Ezekieli sura ya 16 na ule mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako ya kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Muhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, ukutiwa chumvi hata kidogo, wala ukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Nami nalipopita karibu nawe, nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikuambia, uwapo ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Utakumbuka katika mambo machache ambayo nimeendelea kukuwekea mkazo. Cha kwanza nilikusemesha, tunapokitazama kitabu hiki cha Ezekieli ni kitabu cha unabii. Na ndio maana unaona hapa Mungu anazungumza na Yerusalemu. Sasa kwa wasomaji wa Biblia tunajua Yerusalemu ni mji, si ndio? Lakini ukiendelea mistari inayofuata unaona Mungu azungumzi na mji, Mungu anazungumza na mtu. Kwa sababu anasema kitovu chako hakikukatwa, maana yake huyu ni mtu. Siku unayozaliwa nafsi yako ilichukiwa, maana yake huyu ni mtu. Wakati unazaliwa ulikuwa umetapakaa damu mwili mzima, Hakuna mtu aliyekuja kukuosha hiyo damu na kukufunika nguo. Maana yake huyu ni mtu. Asili yako ya kuzaliwa kwako yatokana na Mkanaani, maana yake huyu ni mtu. Kwa hiyo nilikusemesha hiki ni kitabu cha unabii ambacho kimebeba sura ya unabii ambayo Mungu anaweza kutumia jina la mji lakini akawa anasema na mtu. Na Mungu anaweza kutumia jina la mtu mwingine lakini akawa anasema na mtu mwingine. Kwa kimsingi Mungu anazungumza na Yerusalemu hapa, Mungu anazungumza na Israeli hapa, Mungu anazungumza na wewe hapa. Na tunaona machukizo yaliyo katika Yerusalemu ambayo Mungu anayatazama na anataka haya machukizo yaondoke Yerusalemu. Kwa lugha nyepesi, aisaidie Yerusalemu. Na Mungu anapotaka kuisaidia Yerusalemu, anaanza kutazama asili yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo anaanza kuangalia kuanzia kwenye lango la ukoo, lango la uzao, kwa sababu anamwambia asili yako ya kuzaliwa kwako yatokana na Mkanaani. Baba yako alikuwa Mwamori na mama yako alikuwa Muhiti. Mstari unaofuata wa 4 anamwambia, na katika habari, taarifa ya kuzaliwa kwako, historia ya kuzaliwa kwako, siku unayozaliwa yalitokea mambo 1, 2, 3. Angalia ile Zaburi ya 127 na ule mstari wa kwanza. Zaburi ya 127 na ule mstari wa kwanza. Zaburi ya 127 na ule mstari wa kwanza, utaona kitu ambacho ni mwendelezo wa kile tulichokisoma. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kwa tunaona mahusiano ya matengenezo ya nyumba na ulinzi katika mji unaohitaji nafasi ya Mungu, na Mungu akitazama pia wana au watoto kama urithi ambao anautazama kwa ajili ya wakati ujao. Sasa utakumbuka tuliona malengo ya somo letu na tukaanza kuangalia vipengele kama vitatu: kipengele cha kwanza, kipengele cha pili na kipengele cha tatu. Na sitarudi huko ili walau tusogee tena mbele, muda wetu unakimbia sana. Jana tulianza kuangalia dalili na mifano ya familia ambazo wanapitia adhabu ya makosa yaliyosababishwa na waliotangulia. Dalili na mifano ya familia ambazo wanapitia adhabu ya makosa yaliyosababishwa na waliowatangulia. Dalili na mifano ya familia ambazo wamekwama, wameshindwa kupiga hatua, wameyakosa mafanikio. Kwa hiyo wanapita kwenye mateso au adhabu kwa makosa yaliyosababishwa na watu waliowatangulia kwenye ukoo. Sasa jana tuliangalia dalili ya kwanza, tukaona mafarakano yasiyojulikana chanzo chake na yasiyojulikana yataisha lini. Na tukaangalia walau mfano mmoja wenye mifano midogo midogo kule ndani. Tukauona mfano wa kosa la mtumishi wa Mungu Daudi alipoanguka kwenye dhambi na hasira ya Mungu ikawaka sio juu yake, hasira ya Mungu ikawaka kwenye nyumba yake au ukoo wake mzima. Kwa hiyo kabla ya Daudi hatuoni ile adhabu ikipita kwenye ukoo, hatuoni yale mateso yakipita kwenye ukoo. Lakini baada ya Daudi kuanguka kwenye ile dhambi, Mungu akaachilia hasira yake kwenye nyumba ya Daudi ambayo ilikuja kuinua adhabu kwenye wote waliotangulia au waliofuata baada ya Daudi. Na tukaona Mungu anamwambia, fimbo yangu haitakaa ikaondoka nyumbani kwako. Na kwa sababu hiyo tukaanza kuangalia watoto waliozaliwa na Daudi, jinsi na namna maisha yao yalivyokuja kuwa magumu, na wakajikuta wako kwenye mafarakano yasiyoisha na hawajui yale mafarakano yalianzia wapi. Kwa hiyo kuna mafarakano ambayo hakuna mafarakano yasiyo na chanzo, lakini kuna watu wanaweza wakawa wanapita kwenye ugomvi, mafarakano kwenye familia, lakini wasijue ni babu wa babu ndiye aliyesababisha kile kitu. Kwa sababu faida mojawapo ya kujua nani alianzisha hii shida inakusaidia wewe kujua kwenye hili jambo natakiwa kukemea, Kwenye hili jambo natakiwa kutubu, kwenye hili jambo natakiwa kuomba msamaha, kwenye hili jambo ni nini kinachotakiwa? Kwa sababu changamoto tulionayo pia kwenye kanisa, kuna vitu watu wanachanganya kidogo vinawasumbua sana. Maandiko namna ambavyo yanamfunua Mungu na namna ambavyo yanamfunua shetani, utagundua yanamfunua shetani kikanuni na yanamfunua Mungu kikanuni. Yaani kuna mahali unaweza ukaliambia pepo toka, likakwambia sitoki kwa sababu niliingia kikanuni. Sikuingia kwa kutaka, nilikaribishwa. Ngoja nikusemeshe mfano kidogo. Unakumbuka wakati Paulo akiwa kwenye maombi na wale wana saba wa Skewa wakiwa kwenye maombi, na Paulo alifanya maombi, maombi yakatokea. Wale jamaa wana saba wa Skewa na wenyewe wakamuona mtu ana pepo, wakaingia kwenye ile nyumba ya yule jamaa mwenye pepo, wakaanza kulikemea lile pepo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka. Sikiliza yale mapepo yalichowaambia wale waombaji, yakasema, sikiliza, sisi Paulo tunamjua na Yesu Kristo tunamjua, nyie ni wakina nani? Waombaji walikung'utwa na mapepo wakaondoka uchi. Si umeelewa hiyo sentence? Maana yake yale maroho yalikuwa yanafanya kazi kihalali, yanaona hawa wanaotukemea wala hawana nguvu za Mungu, wala hawana mahusiano na Mungu, hawawezi kututisha, hawa tunawakung'uta. Lakini Paulo alikuwa na mahusiano na Mungu, alikuwa na mamlaka ya kimungu. Yesu alikuwa na mahusiano na Mungu, alikuwa na mamlaka ya kimungu. Ndio maana Yesu tulimtii, Paulo tulimtii, lakini hawa hatuwezi kuwatii, hawatutishi. Kwa hiyo ni rahisi kusema tu chochote ukikiambia kwa jina la Yesu kinaondoka, lakini kimaandiko na kikanuni kuna vitu unaweza ukavikemea na visiondoke. Kwa hiyo kuna mahali panapohitaji kuomba msamaha, hauhitaji kuingia kwenye maombi ya mfungo. Mahali ambapo unatakiwa kumwambia shangazi, naomba unisamee, usipoteze muda kufunga, kwa sababu suluhisho la hilo jambo ni kuomba msamaha, imeisha. Kwa kuna watu wanatafuta nguvu nyingi ya kuingia kwenye maombi ya tatu kavu kwa swala ambalo anatakiwa tu kwenda kushuka chini kwa mchungaji, kwamba baba mchungaji, lile nililolifanya nililifanya kwa upumbavu, nililifanya kwa ujinga, nimerudi kwako, naomba unisamee. Kama unaingia kwenye maombi ya mfungo, ingia kulainisha moyo wa mchungaji ili ukiomba msamaha akusamee. Lakini usiingie kusema unajua bwana, napotezea lile jambo liishe kwenye ulimwengu wa roho. Haliwezi kuisha. Ondoka na familia yako, ondoka na mke wako, ondoka na watoto wako. Kama ni wewe mwenyewe umesababisha uharibifu, nenda kaombe msamaha, litaisha. Na ukiomba msamaha, uliyemuomba amekataa kukusamehe, nafsi yako iko salama. Kwa hiyo Mungu yuko upande wako, kwa sababu uligundua umekosa, ukajinyenyekeza, ukarudi kuomba msamaha. Lakini kuna mahali hata ukiomba msamaha bado msamaha haukusaidii, kwa sababu hilo eneo linataka toba na marekebisho. Ngoja nikupe mfano mzuri. Si wote tunafahamu kitu kinaitwa nyoka, si ndio? Nyoka yule anayeua mwenye sumu kali, akikung'ata, hata ukimuua bado haijasaidia, kwa sababu kung'atwa na nyoka ni jambo la kwanza, kumuua nyoka ni jambo la pili, kushughulikia sumu iliyoingia mwilini mwako ni jambo jingine. Kwa hiyo unaweza ukang'atwa na nyoka na ukamuua nyoka, lakini usiposhughulikia sumu iliyoingia mwilini, kama tulivyomzika nyoka tutakuzika na wewe. Mpungie mkono kama unanielewa. Tumifano twepesi tu, tuna maana kubwa sana. Kwa kuna vitu, kuna kosa lilitokea, vitataka uombe toba na urudi kutengeneza, au uombe msamaha na urudi pia kutengeneza. Mwana mpotevu aliomba mali akiwa hajakomaa akili kiuchumi au kifikra. Baba yake akampa mali kirahisi tu, dogo, unataka mali? Sawa, urithi nakupa. Mko nyumbani wawili tu, hii mali nimemgawia baba kaka yako na hii nimekupa wewe. Kijana akachukua mali ya urithi akaondoka nayo akaenda nchi ya mbali. Alipoenda kule nchi ya mbali, badala afanye biashara akaanza uzinzi na uasherati na ulevi, akaishiwa. Alikuwa tajiri akawa maskini, hana hata ndugu, hana hata wa kumpa chakula.
Kilichomsaidia ni kwenda mahali kwa mtu anayefuga nguruwe, asaidie kutunza nguruwe, walau apatepo chakula hapo. Biblia inasema akitamani hata kujishibisha kwa maganda au chakula walichokula nguruwe. Lakini baadaye akasema okay, ninahisi nimegundua nimekosea, nitaenda nyumbani kwa baba yangu. Alipozingatia moyoni mwake, nitamwambia baba, nimekosa mbele zako na mbele za mbingu, sistahili kuwa mtoto wako tena, nifanye hata kuwa mtumwa wako tu, nikae hapa, maana hapa kuna wafanyakazi sio watoto wako, wanakula na kusaza. Ukinifanya kama mtumwa tu nikakaa salama mikononi mwako, nitakula chakula vizuri. Akaamua kuchukua maamuzi, akaenda nyumbani kwa baba yake, akamwambia baba, nisamee, nimekosa, niombee pia na Mungu anisamee, nimekosa. Maana yake aligundua kosa alilolifanya hakumkosea baba yake tu. Baada ya kuomba msamaha kwa baba, alihitaji muda wa kwenda mbele za Mungu pia kutubu. Lakini nilichotaka ujifunze, alipozingatia moyoni kwamba kuna uharibifu nimeufanya, maamuzi yalikuwa ni kuchukua hatua. Ukishagundua kuna mahali pameharibika na mbingu zinakutaka kuchukua hatua, usiseme ngoja, usiseme ngoja, unahitaji kwenda kwa baba kumwambia baba, nisamehe, tupatane. Baba alipomsamehe hakumfanya hata mtumwa. Kwa sababu Biblia haitusemeshi popote pale kwamba baba yake alichukua hela nyingine akampa. Lakini Biblia inatuonyesha heshima ambayo baba alimpa, ambayo ni mtaji kabisa. Cha kwanza akamwambia mvalisheni kanzu nzuri na viatu. Cha pili, mpeni pete ya dhahabu. Ukinipa pete ya dhahabu tu ni mtaji. Dola inauzwa 2500. Zidisha pete ya dhahabu ilikuwa na gramu gani? Dhahabu ya zamani hawachakachui kama sasa hivi. Kwa hiyo amevalishwa vazi la thamani, maana yake amerudishiwa heshima. Amevalishwa viatu, maana yake amerudishiwa utayari. Alafu amevalishwa na pete ya dhahabu, maana yake amerudishiwa utajiri. Hata kama ataanza sifuri, baraka za baba ziko juu yake. Kwa sababu kuwa na mamilioni ya fedha una laana ya mama ni sawa na sifuri. Na kuwa na shilingi 1000 lakini una baraka ya wazazi ni mafanikio tosha. Tunaelewana watu wa Bwana? Unaweza ukawa una kitu chochote lakini una baraka ya wazazi wako. Na mwingine ana kila kitu ila ana laana ya wazazi wake. Tegemea huyo aliye na kila kitu, mwisho wake uko karibu. Tegemea huyo asiye na kila kitu ila ana baraka za wazazi, ndio kwanza maisha yake yanaanza kuchanua. Na ndio maana wakati mwingine Mungu akikusaidia, kumbuka jambo hili. Huko duniani na mtaani tuliko, unaweza ukampa mtu shilingi 10,000, 300,000 asikushukuru. Ukampa 300,000 na akakusimanga. Na ukampa 300,000 akakushawishi na kingine, akakupa na bia unywe ulewe ili akukombe tena nyingine. Lakini mama yako ukimtumia 10,000 tu na babako anakuambia mwanangu, nashukuru sana, Bwana akubariki. Ni mara chache sana ukasikia mzazi anakuambia niongezee. Mpe rafiki yako. Utasikia hivi, huwezi kuniongezea tena kidogo? Lakini bado mioyo ya watu inakuwa migumu kumtunza mzazi mwenye shukrani kwa kidogo. Wanajaribu kujipendekeza kwa mtu kwa vingi ambaye hana hata shukrani. Tuna maelfu ya watu huku wanatunza watu wasio na maana kwenye maisha yao, wanasahau NRONGA wazazi walio na maana kwenye maisha yao. Bwana asifiwe. Kwa ni kitu cha muhimu sana, sijajua kwa nini nimesikia kukusemesha hivi, lakini kinaweza kikakusaidia kujua kanuni za kufanya matengenezo. Mahali pa kutubu, tubu. Mahali pa kumuomba mtu msamaha, muombe msamaha. Mahali pa kukemea, kemea. Pepo, ninakuamuru, umetutesa, inatosha. Yesu ametusamehe na sisi tumesameheana. Roho ya mafarakano kuanzia sasa hatukutaki kwenye nyumba yetu. Bwana asifiwe. Dalili ya pili. Dalili ya pili. Kama muda utaniruhusu, mimi natamani tuende hata dalili ya tatu. Maisha ya kufanana kwa familia za watu wa ukoo mmoja. Maisha ya kufanana kwa familia za watu wa ukoo mmoja. Maisha ya kufanana kwa familia za watu wa ukoo mmoja.
Mmoja, kwenye ndoa, uchumi, uzao na kadhalika. Maisha ya kufanana kwa familia za watu wa ukoo mmoja. Maisha ya kufanana, hii ni dalili ya pili. Kwa dalili ya kwanza imekusaidia kuangalia kwenye familia zetu kuna mafarakano yasiyoisha. Kwa itakusaidia tutakapoanza kuomba kule mbele kuona Mungu anatusaidia kupitaje, lakini itakusaidia kujua hiki kitu Mungu alikuwa anasema na mimi. Kwa inawezekana Mungu alisema na wewe jana, leo tena anasema na wewe au anasema na mtu mwingine. Na ziko familia zingine na ukoo, dalili zote zitaangukia kwenye ukoo wako. Bado unahitaji kumwomba Mungu. Kwa dalili ya kwanza tuliona ni mafarakano. Dalili ya pili ni maisha ya kufanana kwa familia za watu wa ukoo mmoja kwenye uchumi au ndoa au uzao au vitu vyote na kadhalika. Fungua na mimi kitabu cha Mwanzo sura ya 9 na mstari wa 20. Fungua na mimi kitabu cha Mwanzo sura ya 9 na mstari wa 20. Fungua na mimi kitabu kile cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 20 hata ule wa 29. Mimi nitasoma mstari wa 20 hadi ule mstari wa 20 na anyway, tutasoma hadi 29 tu. Nitaka kusoma mistari michache kidogo, lakini nimejaribu kuitazama pia kwa haraka, ninaona ina ujumbe pia ile ambayo ningeiacha. Mwanzo sura ya 9 mstari wa 20, neno la Mungu linasema hivi: Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa utupu katika hema yake. Ham baba wa Kanaani. Unaweza ukanisaidia kupigia mstari kwenye Biblia yako lile neno baba wa Kanaani, kama ni ya kwako. Kama umeazima usipigie mstari Biblia kama ni ya kwako. Nimekuwekea hivyo mkazo kwa sababu utakumbuka kwenye Ezekieli tumeona asili ya kuzaliwa kwako Yerusalemu yatoka kwa Mkanaani. Baba yako alikuwa Mwamori, mama yako alikuwa Mhiti. Na umesikia hapa nasoma baba wa Mkanaani. Tuendelee. Akanywa divai akalewa, akawa utupu katika hema yake. 22. Ham baba wa Kanaani akauona utupu wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje, Shem na Yafeti. Wakatwaa vazi wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyumenyume, wakaufunika utupu wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona utupu wa baba yao. Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea, akasema, na alaniwe Kanaani. Pigia mstari hilo neno alaniwe Kanaani. Akasema, na alaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa wa ndugu zake. Ili somo mimi ningekuwa na uwezo ningekusanya watu wote wa Nronga wote wawekwe hapa, au wa Machame wote. Na inawezekana ningekuwa nimefika level fulani, ningetamani kufundisha hili somo, kila mtu Mtanzania anasikiliza hili somo, kwa sababu maisha yetu ya Kitanzania sio Nronga tu, sio Machame tu, sio Uchagani tu, yanafanana Afrika kwa sehemu kubwa sana. Wala msijisikie uchungu. Aina ya maisha mnayopitia Machame au Nronga, ukienda kwenye koo mikoa mingine wanapita, yanaweza yasifanane, ila maumivu ya wazazi kwa watoto na watoto kwa wazazi yanaendana kwa sehemu kubwa sana sana. Tuendelee tena.
Shem na Yafeti wakatwaa vazi, nimerudia hapo makusudi, wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyumenyume, wakaufunika utupu wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, hawakuona utupu wa baba yao. Nuhu akarevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtenda, akasema, na alaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa wa ndugu zake. Unaweza ukapigia mstari na lile neno mtumwa. Mstari unaofuata akasema, na atukuzwe, 26, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Kama Biblia ni yako, ungeweza pigia tena lile neno na Kanaani awe mtumwa wake. Mungu akamnafsisha Yafeti na akae katika hema za Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Imerudia tena, na Kanaani awe mtumwa wake. Na Nuhu akaishi baada ya ile gharika miaka 350. Siku zote za Nuhu zilikuwa miaka 950, akafa. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 10 mstari wa 6 na wa 15. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 10, maana yake sura inayofuata, mstari wa 6 na wa 15 hadi wa 17. Maandiko yanasema hivi: na wana wa Hamu ni Kushi na Misri na Putu na Kanaani. Nilitaka uone lile neno Kanaani pale. Na wana wa Hamu ni Kushi na Misri na Putu na Kanaani. 15. Kanaani akamzaa Sidoni mwanawe wa kwanza, Heti na Myebusi na Mwamori na Mgirigashi na Mhivi na Mwarki na Msini. Anaendelea pale chini kutaja makabila kadha wa kadha. Unaweza ukaniazima usikivu wako, nisikilize kidogo hapa. Tunaiangalia dalili ya pili ambayo na mfano yake inayoweza kutusaidia kuona kama familia yako imefungwa na tatizo lililosababisha kufungwa kwa familia yako msipige hatua au msipate mafanikio ni makosa yaliyofanyika kwenye ukoo. Kwa hiyo shida haiko kwenye familia, shida iko kwenye ukoo, na namna ambavyo tunaweza tukashughulikia hili jambo ili kuiachilia familia yako iwe huru uweze kupiga hatua mbele. Na tumeona dalili hii ya pili ni maisha ya kufanana kwa familia za watu wa ukoo mmoja kwenye uchumi, ndoa, uzao na kadhalika. Na nimetaka nikuonyeshe walau, takupitisha pia kwenye maandiko mengine na baadhi ya vitu vichache uweze kuviandika hapa. Lakini nimetaka walau nianze na hapa ili kukusaidia. Biblia inasema kulikuwa na ndugu mmoja katika Agano la Kale aliyekuwa anaitwa Nuhu. Na kwa sababu dunia ilijawa na maovu mengi sana, Nuhu alikuwa ni mcha Mungu. Kwa Mungu akampelekea Nuhu taarifa ili aweze kujenga safina, kwa sababu Mungu anataka kuiangamiza dunia nzima. Na Nuhu alipokuwa anawasemesha hawa ndugu kwa wakati ule, walikuwa wanamcheka, wanamdharau, wanamkebei, wanamuona kama amechanganyikiwa. Kama vile wewe unavyokuja kanisani mara kwa mara, Mungu amekupa kipawa unanena kwa lugha, Mungu amekupa muda unawekeza kwa Mungu. Kuna wakati tukimtumikia Mungu kwa bidii, kuna watu huwa wanatucheka, wanahisi kama tumechanganyikiwa hivi, wanahisi kama wao wanajua kuliko sisi, wanahisi kama sisi tumepotea njia, ndio maana tuko kanisani hatujaenda kucheza mpira au kunywa pombe kule. Ndivyo wakati ule wa Nuhu shida ilikuwa hivyo. Baadaye Nuhu alitengeneza safina, na Biblia inatusemesha waliingia watu 8 tu kwenye safina. Na Mungu akachukua mbegu ya kila kiumbe akakiingiza kwenye safina. Kwa hiyo kwenye safina aliingia Nuhu, akaingia na mtoto wake Ham, Akaingia na mtoto wake Yafeti, akaingia na mtoto wake Shem. Kwa hiyo wa kiume walikuwa wanne. Akaingia na mke wa Nuhu, akaingia na mke wa Yafeti, akaingia na mke wa Shem, akaingia na mke wa Ham. Kwa hiyo kwenye safina kulikuwa na wanyama na ndege na watu 8. Bwana asifiwe. Baada ya gharika kuisha, Mungu akawaruhusu hawa ndugu wakatoka kwenye safina, wakaanza maisha fresh, maana yake maisha mapya. Dunia nzima ina watu 8 tu. Wakaanza kulima. Nuhu alikuwa mkulima, na moja ya kilimo alichokuwa analima ni mizabibu. Na kwenye mizabibu tunatengeneza waini au mvinyo kwa Kiswahili. Na waini au mvinyo kwa Kiswahili ikichacha inakuwa pombe na inakuvuruga kweli kweli. Kwa hiyo akalima, akavuna, akatesti mitambo, akatengeneza waini ikachacha, baba akanywa. Alipokunywa kichwa kikachanganyikiwa, nguo zote zikatoka mwilini akiwa ndani. Baba yuko ndani, watoto wako nje. Mtoto wa mwisho anaitwa Ham. Akaona tu aende ndani kumwangalia baba. Alipofika ndani akamkuta baba yuko mtupu wa nyama. Badala afiche ile siri, achukue chochote amstiri baba yake, maana ni kama alimuona kwa bahati mbaya, hakujua kama baba ndani amechafuka, yuko kwa namna ile, akafanya kosa ambalo usije ukalifanya. Akatoka nje akawafuata kaka zake Yafeti pamoja na Shemu. Niwaambie, nimemwona baba kama alivyozaliwa. Wakaambia una matatizo wewe. Kwa heshima kaka na mdogo wake wakachukua nguo, sijui kama ni shuka au blanketi au kitambaa, sijui, lakini Biblia yangu inasema wakatokea kule nje, wakaenda kinyume nyume hadi ndani, wakainama, wakamfunika baba mwili mzima. Biblia inasema na nyuso zao ziligeuka nyuma yao, hawakuona utupu wala mwili wa baba yao, wakamfunika. Kwa lugha nyingine, wakatunza siri na heshima ya baba yao. Kabla sijaendelea, ngoja nikufundishe kitu. Na kufundisha kwa sababu hapa nina wazazi wengi. Itakusaidia kujiombea wewe na kuombea watoto wako pia. Ukija hapa kiufundi, kosa lilikuwa la baba kiufundi. Lakini sasa mkubwa akoseagi. Yaani kosa la baba haliondoi heshima ya baba. Tunaelewana? Kosa la baba haliondoi heshima ya baba. Taelezea hapo vizuri. Ile pombe ilipoisha, mvinyo imekata. Biblia inatumia neno amelevuka, maana yake amerudi kwenye hali yake ya kawaida. Kumbe ufahamu ulikuwa unafanya kazi vizuri. Akakumbuka matukio yote yaliyotokea. Akakumbuka kwamba last born wake, mtoto wake wa mwisho Ham, amemuonea utupu wake. Baba akaenda moja kwa moja akasema, na alaniwe Kanani, atakuwa mtumwa wa ndugu zake siku zote. Kumbuka, aliyemuonea baba anaitwa Ham, kilicholaaniwa kinaitwa Kanani. Hii ni semina, hili ni darasa, twende taratibu. Kwa hiyo akasema, na alaniwe Kanani, atakuwa mtumwa wa ndugu zake. Kisha baba akaja kwa mtu wa pili akasema, na alaniwe firstborn wangu, mtoto wangu wa kwanza kuzaliwa Shem, na Kanani atakuwa mtumwa wake siku zote. Akaja namba 3 akasema, na abarikiwe mtoto wangu wa pili Yafeti, na mnafsisha kwa kaka yake. Maana yake atabarikiwa akiwa chini ya kaka yake Shemu, na Kanani atakuwa mtumwa wake. Umeelewa hiyo sentence? Ngoja nitumie mifano kidogo. Mfano, njoo brother. Mstari wa 15, Biblia yangu ina maneno matakatifu ya Bwana yameandikwa hivi. Warumi sura 8 mstari wa 15 imeandikwa, kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, Bali mlipokea roho wa kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Tumemaliza, nisikilize mimi. Haujaelewa nilichosoma. Biblia inasema kwa hiyo hamkupokea tena. Maisha ni magumu. Wanajiuliza. Wanaukoo wote wana ndoa, ila ndoa zote zina vita inafanana. Umenielewa? Wanaukoo wote wako vizuri, ila kuna roho ya ugonjwa inapita kwa mkubwa, inapita kwa huyu, inapita kwa huyu, inapita kwa huyu. Kwa nini? Aliyelaaniwa ni Kanaani. Kanaani ndiye amezalisha familia zote zinazoumba ukoo. Kwa kila familia iliyopita kwa Kanaani inakutana na shida ile ile. Kwa unachoanza kuona boma ile na boma ile na boma ile na boma ile, hakuna utofauti. Kwa lugha nyingine ya haraka, mambo ambayo unakuja kuyaona, hakuna tofauti ya msomi na ambaye hajasoma kwenye familia. Yaani mlisomesha mtu mkasema huyu ndiye atakuwa hata msaada. Yaani yule aliyesoma na ambaye hajasoma wanafanana tu. Unachokuja kukikuta hakuna tofauti ya aliyeokoka na ambaye hajaokoka. Huyu anasaligi na huyu anakunywaga pombe, lakini maisha yao yanafanana. Kwa sababu there must be difference. Lazima kuwe na tofauti. Tunatamani tuone tofauti kati ya aliyeenda shule na ambaye hajaenda shule, kati ya aliyeokoka na ambaye hajaokoka. Lakini hii hutakiwi kukasirika. Ndio maana Mungu anatufundisha ili tujue tunashughulikaje. Unajua hata mimi siwezi kufurahia nimesoma na nimeokoka, alafu nyumbani kwetu kuna mtu hajasoma wala hajaokoka, ana maisha mazuri kuliko ya kwangu. Lazima nijue kuna mahali pana shida. Tunataka kuona tofauti. Aliyeokoka aheshimishwe kuliko ambaye hajaokoka, ili huyo ambaye hajaokoka aseme na mimi naenda kwa Yesu. Aliyesoma aheshimike kuliko ambaye hajasoma, ili huyo ambaye hajasoma aone umuhimu wa kusomesha. Lakini unakuta kwenye ukoo aliyesoma na ambaye hajasoma wanafanana, aliyeokoka na ambaye hajaokoka wanafanana, aliyeoa na ambaye hajaoa. Tena ambaye hajaoa anasema bora hata mimi sijaoa. Maana anaona aliyeoa anapiga mke wake kila siku, watoto wanaburuzwa, anarudi nyumbani saa 8 za usiku. Ni uchungu kwenye ndoa mchana na usiku. Aliyeoa anasema bora hata mimi sijaoa. Unaelewa kitu ninachokizungumza? Unamtafuta aliyeoa kwenye boma yako na ambaye hajaoa, huoni utofauti. Maana aliyeoa maisha anayoishi, anaishi utafikiri hajaoa. Kwa sababu si unajua kuna tofauti ya kuoa na kutokuoa. Majukumu yanatofautiana, aina ya maisha inatofautiana. Ukishafanya maamuzi ya kuoa, maana yake umeacha maisha ya ubachela. Kwa hiyo tunategemea utamtunza mke wako, utamheshimu mke wako, utatunza watoto wako. Kuna majukumu ambayo wewe uliyeoa ambaye hajaoa hana. Lakini unakuta wewe uliyeoa anayekusomeshea mwenyewe ndio hajaoa. Yaani anaonea huruma watoto wako kiasi ambacho hela zote ulizonazo unanywea pombe. Kwa hiyo inabidi achukue za kwake awanunulie hata madaftari. Alafu anakuambia brother, si usingeoa tu ungesubiri. Kwa huoni tofauti ya aliyeoa na ambaye hajaoa. Na kuna wakati huoni tofauti ya ndianka na babu, huoni. Yaani huoni tofauti ya mkubwa na huoni tofauti ya mdogo. Huoni tofauti ya simba na mdogo anaitwaje? Simba ndio mkubwa, babu Simba. Tunataka tuone tofauti. Tukiwaambia watu huyu ndio kiongozi wa familia, huyu ndio dada wa familia, huyu ndio kaka wa familia, wanaona akili zinafanana na kaka wa familia, tabia zinafanana na kaka wa familia, nidhamu inafanana na kaka wa familia. Lakini kuna muda unashindwa kumtambulisha hata dada wa familia. Kwa unatamani hata kale kadogo ndio useme haka ndio kiongozi ka familia. Na mara nyingine unakuta familia zinalelewa na mtoto wa mwisho au wa katikati, kwa sababu wa juu haeleweki. Na tutaenda huko ndani, kwa sababu mimi ndio kama naanza kufundisha hivi bado. Kwa sababu changamoto tunazokutana nazo zinaumiza. Hata yule mdogo ambaye anasaidia familia hawachelewi kumuita Freemason. Si ni kweli? Nadanganya? Nenda kwenye maboma yetu, utakuta anayeteseka sana ni yule anayesaidia familia sana. Ukiwatelekeza wanapiga kelele. Ukiwasaidia we ni Freemason, we unajifanya ujuu, unajua kila kitu tititi. Tukifika kwenye pointi ya kuanza kubeba walio malango kwenye familia, takusemesha haya mambo.
Kuna wakati mgumu watu wanaosaidia familia wanapitia kiasi ambacho hadi unatamani kuwahurumia. Na wanaowaumiza ni wanaowasaidia. Yaani sisi tunaosaidiwa ndio tunawaumiza wanaotusaidia. Amekupa ada na masimango unampa. Sasa ameshashikwa na mke wake huyo. Zamani alikuwa anatupa 10,000 10,000, sasa hivi 5,000. Sasa unataka akupe 10,000 yote wakati tayari ana familia? Yaani akikupa 10,000 yote na mke wake na watoto anawatunzaje kwa mfano? Lazima kuna mahali Mungu akusaidie kujua mabadiliko yakitokea na wewe unajiongeza. Tulikuwa tunapewa 10,000, sasa hizi ameshampigia vigeregere, tutegemee kupata 5,000 kwa sababu lazima akubali kugawa. Kumbuka somo letu, ukipita kwenye familia yenye makosa ya nyuma, unahudumia familia ya nyuma, unahudumia ya kwako na unahudumia inayokuja. Huwezi kutaka upewe vya watu wote watatu vije kwako, utamlaumu bure. Hakuna tofauti ya mwenye mtoto na asiye na mtoto. Nimewahi kukutana na mama mmoja, rafiki yangu Mchaga. Nilikuwa naomba naye sana juu ya mtoto wake. Unajua natamani kuongea Kichaga tu nashindwa, lakini nakumbuka ile rafiki yake wakati ananiambia, Dani, mwanangu angekuwa boga ningemuuza, mwanangu angekuwa tikiti maji ningemuuza aisee. Yaani mtoto amemsumbua mama kiasi ambacho mama anasema hii ngoma ingekuwa tikiti maji mimi ningekuwa nishaiuza mnadani. Wakati huo mdogo wake hana mtoto, anasema Mungu nipe mtoto. Na aliye na mtoto anasema hili dogo lingekuwa tikiti maji ningeuza. Tofauti iko wapi? Dalili maisha ya kufanana kwa watu wa familia ya ukoo mmoja inaweza kukusaidia. Kwa unapofundisha, rudi kwenye ukoo wako. Na nimepita kwenye maeneo mengi kidogo ya kusaidie, kwa sababu familia zetu hazifanani. Kwa unaweza kukuta ukoo huu ana changamoto fulani ya kufanana, na ukoo huu ana changamoto fulani ya kufanana, na ukoo huu ana changamoto fulani ya kufanana. Sasa sizungumzi ukoo na ukoo na ukoo, nazungumza njoo kwenye ukoo huu, angalia familia za huo ukoo. Utakuta kwa huyu kuna kadosari kanakofanana na kwako, kuna kadosari kanakofanana na kaka yako, kuna kadosari kanakofanana na mdogo wako, kuna dosari zinaendana hapa. Hii ni dalili inayokuonyesha unapita kwenye hiyo adhabu, unapita kwenye hiyo changamoto, lakini si jambo la kwako, ni jambo ambalo asili yake iko kwenye ukoo. Kwa sababu wote wanaopita wametoka kwa Mkanaani, wanapita kwenye roho ya utumwa. Maana yake tunasomesha watoto hawasogei, tunasomesha watoto hawatusaidii, tunawasomesha watoto hawapati nafasi, tunawasomesha watoto wanakufa maskini. Sio kama hatuwasomeshi, ila kuna roho inawakataa wasipige hatua. Wameenda hadi Marekani wamerudi sifuri, wameenda Dar es Salaam wamerudi sifuri, wanapambana kila eneo na hakuna eneo umkuti Mchaga. Si ni kweli? Kuna makundi haya mawili huwezi kuyakosa mahali. Kundi la kwanza Wachaga. Kila kijiji ukienda, nikiacha kijiji kiko chini, kila kata lazima utalikuta duka la mangi. Halafu kila kata ukienda utakuta kuna kanisa la Mnyakyusa. Makundi mawili. Yaani hapa Uchagani huwezi kumkosa Mnyakyusa mahali amefungua kanisa. Huwezi. Alafu ukija Mwanza huwezi kumkosa Mchaga. Yaani kuna mahali imeandikwa Mangi Kioski, duka la Bwashe. Oho, Masawe Shop liko hapo. Wala asifiwe. Sasa najaribu kuzungumza, jaribu kufikiria hayo mapambano yote mtu anayafanya na bado hatoboi kwenye maisha. Kuna muda familia zetu zingekuwa zinakubaliana na kumuelewa Mungu anachotusemesha. Kuna muda mnakaa bila mafarakano, mnaulizana kuna shida wapi? Kuna shida wapi?
Umewahi kufikiri kama hawa Wakanaani wangekuwa wananisikia leo nahubiri Injili, si wangeweza kusema hem, turudi tukae pamoja tuulize, babu yetu Hamu hayupo, kwa nini tunapita kwenye hii roho fulani ya utumwa? Yaani sisi tumekuwa watumwa wa watu tu, kazi yetu ni kupalilia kwenye nyumba za watu tu, kazi yetu ni kufua nguo kwenye nyumba za watu tu. Hata tukipelekwa Ikulu bado hatupofurahii Ikulu, maana tunakaa mahali pazuri, lakini tunakaa kama watumwa. Maisha ya kufanana ambayo mimi na wewe tuko hapa kumwambia Mungu tumeyachoka hayo maisha, hatuyataki hayo maisha, tunayakataa hayo maisha. Familia zetu ziko hazipo, sisi tumesimama kwenye madhabahu hii kama makuhani, tukitamka tunatamka kwa niaba yao. Tumeyakataa hayo maisha, tumeyachoka hayo maisha. Kama kuna jambo lilitendeka, damu ya Yesu ina nguvu ya kurudi nyuma kule ambako ukoo ulikosea. Damu ya Yesu inarekebisha. Mungu anatupa kuanza upya. Lazima tumlingane Bwana, lazima tumlilie Bwana. Hatutaki kusikia yanakuwa mahubiri tu, tunataka kusikia zinakuwa shuhuda ya kwamba tulikuwa watumwa, sasa tuko huru. Tulikuwa tunasoma hatufanikiwi, sasa tunafanikiwa. Tulikuwa tunadeki kwenye nyumba za watu na wengine wanadeki kwetu. Tulikuwa chini, Bwana ametuinua. Hatutakufa kwenye mazingira hayo. Kama Bwana ameandika maneno yake humu, yuko namna ya kutusaidia. Lazima tukubali kukaa miguuni pa Yesu, tumsikilize Yesu anasema nini. Sijui ni nani anayeungana na mimi kusema Bwana, kama wengine hawaelewi, mimi ninaelewa, na kuomba kwa ajili ya ukoo wangu, na kuomba kwa ajili ya familia yangu. Bwana, ninakuomba watoto nitakaowazaa hawatakuwa watumwa tena. Watoto wangu wakizaa, wajukuu hawatakuwa watumwa. Wajukuu wakizaa, vitukuu havitakuwa watumwa. Lazima usimame mahali. Wewe ni kuhani, upo kwa niaba ya wengine. Simama kwa ajili ya ukoo wako. Kuna dalili unaziona kabisa hizi zinatutafuna, unasema inatosha. Lazima awepo mtu ndani ana uchungu wa kumng'ang'ania Mungu na kumwambia Mungu, hili neno umelileta ni la kwangu, lisibaki kuwa neno, nisaidie, tunaondokaje kwenye hii hali? Haiwezekani. Lazima utamani kuona mabadiliko moyoni mwako, kwenye familia yako, kwenye boma lako. Tunavyotembea tunazungumza hivi, mwenyewe nafsi yako na macho yako yanapita, unajaribu kuangalia kwenye ukoo wako, unagundua kabisa kuna shida hapa, kuna shida hapa, kuna shida hapa. Wengine ulevi unatutafuna, wengine kuna maroho ya utasa na ugumba yanatutafuna. Hakuna furaha kwenye ndoa, watu wanaoa, haijakuwepo ndoa ina furaha, kila mtu ana kilio cha ndoa. Dada anaogopa kumwambia mdogo wake, maana wanafanana vita, anaona asimwambie atamuumiza zaidi. Unamwambia Yesu, inatosha. Mabinti zetu wanaofuata kuolewa hawatakuwa na maumivu kwenye ndoa kama ya kwetu. Bwana, achilia hiyo neema ipite katikati yetu. Ni jambo ambalo hutakiwi kulizika nalo, hutakiwi kulifurahia, hutakiwi kulichekea. Lazima ifike mahali useme inatosha sasa, inatosha. Ndio maana Bwana akamwambia, asili ya kuzaliwa kwako ni Mkanaani, baba yako ni Mwamori, mama yako ni Mhiti. Nyie ni watu ambao mmewekwa kuwa watumwa, lakini nilipokukuta unaishi ukiwa umekufa, unaishi ukiwa mtumwa, nilikwambia uwe hai, uwe hai, uwe hai. Na mimi ninakusemesha, Bwana anapopita kwenye nyumba yako, anapokuta kuna aina ya mauti, aina ya utumwa, aina ya uharibifu, uwe hai. Nyumbani kwako pawe hai, pawe hai, pawe hai, pawe hai. Tumegundua hizi ni roho. Kuna muda umeng'ang'ana kwenye toba, unafika kwenye malango ya nyumba yako, unasema Bwana, huu ndio mlango. Kila anayekuja Desemba huwa anakanyaga kwenye huu mlango. Ninaachilia damu ya Yesu. Watakapokuja tena, kila atakayekanyaga hapa, roho ya utasa imwachie, roho ya utumwa imwachie, roho ya ulevi imwachie. Na yasemesha malango, na yasemesha malango. Kama dhambi iliingia kwa lango moja ikatafuna watu wote, dhambi inaweza kuondoka kupitia lango moja. Adamu wa kwanza alitutumikisha, Adamu wa pili alitukomboa. Unaweza kusimama, Bwana akakutumia kusimamisha na kuinua Familia yako. Angalia Wafalme wa Pili hapa. Muda wetu umekimbia na umeisha, lakini angalia hiki kitu kinaweza kikakusaidia. Wafalme wa Pili 14:26. Wafalme wa Pili, angalia 16. Wafalme wa Pili 14:26. 14:26. Kuna jambo pale nataka tu uweze kuliona. Wafalme wa Pili 14:26. Utaona neno la Bwana linasema hivi: kwani Bwana akayaona mateso ya Israeli kwamba yalikuwa machungu sana, maana hakukuwa na mfungwa wala asiyefungwa wala msaidizi kwa ajili ya Israeli. Hujaelewa kitu nimesoma? Anasema Mungu akauona uchungu uliokuwa wana wa Israeli. Uchungu ule ulikuwa unatafuna watu wote. Hakuna aliyemfungwa wala asiyemfungwa, wote walikuwa wanapitia uchungu. Hujaelewa? Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 41 uone hiki kitu tena. Mwanzo 41. Mungu auone uchungu wa moyo wako, aone mateso ya moyo wako, aone namna nyumbani kwako hakuna aliyemfungwa wala asiyemfungwa, wote wanapita kwenye tatizo hilo hilo. Mungu auone huo uchungu na awaondoe. Mungu alipouona huo uchungu akauondoa, kwa sababu Mungu alienda kukagua walioko jela na ambao hawako jela, wote wanapitia maumivu ya kufanana. Angalia 41 kitabu cha Mwanzo ule mstari wa 51, uone kitu cha namna hiyo hiyo, kitu Biblia inazungumza hapa. Yusufu akamwita jina lake yule mzaliwa wa kwanza Manase, maana alisema Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote na nyumba yote ya baba yangu. Yusufu akamwita mzaliwa wake wa kwanza Manase. Akapita kwenye tabu, hakuna aliyekuwa na unafuu. Kwa hiyo kila anapomwona Manase anaona neema ya Mungu iliyokuja kwenye malango ya nyumba yao. Kwa nini? Kwa sababu kabla Yusufu hajawekwa kwenye ile nafasi, kila mtu nyumbani alikuwa analia njaa, kila mtu alikuwa analia matatizo, hakuna aliyekuwa mwenye heshima kwenye malango ya nyumba yao. Lakini Yusufu alipoinuliwa na Bwana hakwenda peke yake, moyo wake ulikuwa unawatazama na ndugu zake. Na alipoona Mungu amemvusha, aliona lile daraja sio kwa ajili yake tu, lile daraja ni kwa ajili ya ndugu zake. Ndio maana alimuita Manase. Hakumuita Manase maana ya mtoto wake binafsi, alimuita Manase kama daraja la tabu zake na tabu za watu wa familia yake. Hakuna furaha Mungu akusaidie peke yako humu ndani. Tunataka Mungu akikusaidia wewe, asaidie na watu wa boma yako, awasaidie na watu wa nyumbani mwako. Mimi sijui naongea na nani. Inawezekana naongea na mtu ambaye unawachukia watu wa nyumbani kwako. Walimtendea mambo mabaya Yusufu, lakini hakuwachukia. Alisema Bwana uwasamehe, usinivushe peke yangu. Neema iliyoachiliwa ipite na kwa ndugu zangu. Najua wamekuumiza, najua wamekuwekea vikao, najua wamekuita hata mchawi, najua wametamka mambo mengi mabaya juu yako. Nataka nikufundishe, achana na maumivu waliokuumiza, endelea kumwambia Bwana ninawasamehe. Unaponivusha Mungu unaishi, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi. Shika sadaka yako. Muda umeisha na hata hatujamaliza hicho kwenye baadhi ya maeneo, lakini tutaona Mungu atakavyotusaidia na kesho tena. Kwa kesho tutaanza maombi, tumekutaarifu.